Anaweka cross sweet ndani huku, simama vizuri katika ulinzi, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki bado Mauya anaiweka sasa, Yao Jeshi anaizungusha cross ndani, Max Mpia Nzengeli anazileta burudani ndani ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Huko wakati ambao Tanzania ilipata burudani kutoka kwa Semblela na Max. Max akaondoka akatangulia mbele ya haki, lakini Max Mpia Nzengeli katika burudani ya soka amerejesha burudani kwa wananchi. Ni burudani za Max. Nyota kutoka Kongo amekwenda juu kudumisha mpira ule, ameambulia patupo, hakuna cha kufanya. Yao akakohoa pasi nzuri, oho, oho, ikaingia kambani kutoka kwa Max Mpia Nzengeli. 1 Yanga 1 Ayub.
Wakati ambao walinzi wa Singida wame switch off.
Na mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali yanayojiri ya kispoti. Kubwa zaidi ni matokeo walioyapata Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Singida Big Star, ambapo wameweza kupata ushindi wa magoli mawili na kuweza kujihakikishia kukaa juu kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kufikisha pointi 18 baada ya kucheza michezo isiyopungua 7, ambapo katika michezo 7 ameshinda michezo 6 na kuweza kupoteza mchezo mmoja na kuweza kufikisha pointi 18 na kuweza kukaa juu ya kilele kabisa. Hawa ndio wananchi ambao wameweza kupata matokeo haya ya goli 2-0 dhidi ya Singida Big Star, lakini mfungaji wa magoli haya yote mawili akiwa ni Maxi Mpia Nzengeli. Hapa ninakwenda kuangazia mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani na nini ambacho kilikuwa kimetokea katika mchezo huo. Uchambuzi huo utaletwa kwako nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Lakini kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatia nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa, wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, wanapaka makeup, simple makeup kwa bei rahisi kabisa. Basi hawa wanapatikana Kimara Stopover. Ukifika katika stendi ya mabasi ya Kimara Stopover jirani, utaona sheri mpya ya mafuta inaitwa Rupees, ambapo imepakana na serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa, utawakuta hawa Jema House of Beauty wakiwa wanaendelea na huduma hapo. Pia kubwa zaidi kwa Jema House of Beauty wanatoa mafunzo ya kuweza kujifunza masuala ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi 3. Basi waone hawa ili uweze kujipatia fursa hiyo ya kuweza kupendeza, lakini pia kuweza kupata elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa. Wapigie simu kupitia 0656 5270 58. Kwa kupiga namba hizo basi unaweza ukawapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu tuweze kuendelea na uchambuzi ambao tunaupata ndani ya Steam TV. Mechi iliyomalizika baina ya Yanga pamoja na Singida Fountain Gate, kitu ambacho naweza nikasema ni kuwa quality ya wachezaji na utayari wa wachezaji, lakini pia mipango ya timu imeweza kuamua hiyo mechi ya aina gani, kwa sababu tumeona kabisa kipindi cha kwanza kinakwenda kutoa magoli ambayo yanaamua mchezo uwe wa aina gani na kuweza kuondoka na pointi 3. Hilo pongezi zinatakiwa ziende kwa wachezaji, lakini kubwa zaidi wapatiwe benchi la ufundi kwa kuweza kucount vizuri mahesabu yao na kuweza kupata pointi 6 katika mechi mbili ambazo zinaonekana ni mechi ngumu katika ligi kuu, lakini Yanga wanafanikiwa kuweza kupata pointi 6 kutoka kwa Azam pamoja na Singida Fountain Gate, ambapo hapo wanapata confidence zaidi kumwelekea mtani katika dabi, ambapo wakiwa tayari wamejikusanyia pointi 6 na kuweza kupunguza mzigo wa timu ngumu mbili ambazo katika timu hizo zote wameweza kupata magoli, lakini pia kuweza kupata pointi muhimu ambazo zinawaongezea akaunti ya point kuelekea katika kinyang'anyiro cha ubingwa wa Tanzania Bara NBC Tanzania Bara. Kitu ambacho naweza tukasema hapo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ni kitu ambacho kiliamua ni ubora wa wachezaji, lakini pia utayari. Ukimwangalia huyu Maxi Mpia Nzengeli, yani Max unaweza ukasema maximum, unaweza kusema maximize, unaweza kusema maxim. Huyu Maxi Mpia Nzengeli kiukweli anaujua sana mpira. Sio lazima uwe na mwili mkubwa kama John Cena, sio lazima uwe na kimo kirefu kama Hasheem Thabeet, sio lazima uwe na spidi ya Usain Bolt. Kinachohitajika ni nguvu kidogo, stamina sana, kasi ya kawaida na kufanya vitu basic. Yaani unapokuwa na R cube au R3 inatosha kabisa kuweza kuwa mchezaji wa kutumainiwa na kuweza kuogopa kabisa. Hii katika hizi R3, kuna R ya kwanza tunaweza tukaita receiving ball, R ya pili retain, R ya tatu release. Receiving maana yake pokea mali, retain maana yake linda mali, release maana yake achia mali iende sehemu sahihi. Haya yote unayapata kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye ameweza kuwafanya wananchi kuweza kutamba na kuweza kuondoka na pointi muhimu kabisa katika mchezo ambao umehesabika ni moja ya michezo migumu ambayo Dar es Salaam Young Africa wameweza kuicheza. Na ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli mpaka sasa anaendeleza pale alipoishia, ana magoli 5 ligi kuu Tanzania bara. Na Maxi Mpia Nzengeli ukiangalia namba zake alizocheza na takwimu zake alizocheza dhidi ya Singida Big Star, unaona kabisa amecheza dakika 90, lakini amegusa mpira mara 58, lakini pia shot on goal amepiga mara 3, shot on target kapiga 3, magoli aliyofunga ni 2, alafu ametengeneza nafasi 4. Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji wa aina gani ambaye Yanga ameweza kutafsiri mchezo wa leo na kuweza kuibuka na ushindi mkubwa. Umeona? Na ukiangalia katika aina ya vinara wa mabao kwenye ligi kuu, wana wa kwanza anaitwa Aziz Ki, anatokea Dar es Salaam Young Africa. Wa pili Maxi Mpia Nzengeli, anapakana na Jean Baleke, lakini wanaofuatia kwa chini yake Faisal Salum, lakini kuna mwingine anayefuatia chini ni Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unakuja kuona katika top 5 ya wafungaji bora Dar es Salaam Young Africa wanaingiza wachezaji watatu. Kwa hii inaonekana kabisa ni squad ambayo sio ya kawaida, sio ya kuweza kuichukulia poa. Ni squad ambayo ina njaa ya mafanikio, ina njaa ya magoli, lakini pia kubwa zaidi ina uwezo wa kuweza kucreate magoli na kuweza kuzibadilisha zile nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo ni timu ambayo ya kuweza kuizingatia zaidi. Ukiangalia mpira ulivyokuwa umeanza, tuliwaona Singida Big Star the way walivyokuwa wanakaa nyuma na wanapoondoka, lakini pale Yanga inaposhika mpira idadi yao ya wachezaji ilikuwa kubwa sana, inabaki nyuma, na ndio maana unakuja kuona watu wengi ambao sasa hivi wanacheza na Yanga huwa wana place kipindi cha kwanza kwa kuweza kuhakikisha kuwa waruhusu magoli, na Yanga wamekuwa ni timu ambayo inahakikisha kipindi cha kwanza inapata matokeo, na hiyo limeweza kufanyika. Tumeona goli la kwanza linafungwa na Maxi Mpia Nzengeli katikati ya msitu wa watu wengi. Maxi Mpia Nzengeli anaweza kuruka free header na kuweza kufunga goli ambalo linaweza kuwapa uongozi Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia ni mpira ambao ulishakuwa cleared pamoja na mabeki wa Singida, lakini unakuja unanaswa na Pacome. Pacome anarudisha kwa nyuma, unakwenda kwa Zawadi Mauya. Zawadi Mauya anapiga sideway pass, unakwenda kwa Yao Kouassi. Yao Kouassi anadribble kwa hatua chache, anapiga cross na kwenda moja kwa moja kwa Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli anapiga header ambayo inakwenda ndani na kuweza kuandika goli kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia aina ya goli hili, Ni goli ambalo limefungwa katika mazingira ambayo unaona kabisa ni watu wameamua kufanya kitu, lakini Singida walikuwa wako tu fiziki na waliamua kabisa kujishindilia chini, lakini Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kupata goli katika mazingira hayo hayo. Kadhalika na hata goli la pili ukiangalia Singida idadi kubwa ya mabeki walikuwa wako upande wao, lakini ile ni flexibility aliyokuwa nayo Maxi Mpia Nzengeli, ana dribble mpira, anatoa pasi, inakwenda inarudi tena kwake, anageuka, anachagua engo, anapiga kwa engo ya umbali zaidi ambapo inakwenda kumshinda Benedict Yauli na kuweza kuandika goli la pili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni jinsi gani Yanga wameweza kuwapresia juu, na hata ukiangalia toka mpira unaanza Yanga walikuwa wanakaba upande wa juu, na hata mwanzoni nilisema kwamba kwa sasa Dar es Salaam Young Africa ni kweli wanakuwa hawana forward ambao ni tishio, labda center forward ambaye ni tishio, lakini aina maforward waliokuwa nao ni maforward ambao wanasaidia kuweza kuzuia mashambulizi kwenda golini kwao kuanzia juu. Na ndio maana unakuja kuona kwamba mpira unapokuwa katika timu pinzani, eneo la mbele pale unamuona Stephane Aziz Ki, unamuona Pacome Zouzoua, unamuona Hafiz Konkoni, alafu pia unamuona na Maxi Mpia Nzengeli. Idadi ya watu karibu wanne wote wanakuwa na place juu kwa kuweza kuzuia wasianzishe mashambulizi, na pale ambapo wanakuja kupokonya shape inabadilika haraka sana, na eneo la chini wanabaki watatu, wakati kwa juu yao kidogo anapata mmoja ambaye ni Hafiz Konkoni au wakati mwingine anakuwa Clement Mzize. Kwa hiyo kwa staili hii ya kucheza kwa Dar es Salaam Young Africa ni staili ambayo usipokuwa makini unaweza kuruhusu idadi kubwa ya magoli na kuweza kuwalaumu magolikipa au kulaumu baadhi ya watu ambao unaweza ukahisi wamefanya uzembe, lakini hii yote ni kutokana na mpira wa Gamondi unakulazimisha uweze kufanya makosa mengi zaidi ili aweze kukuadhibu. Yaani Gamondi mpira anaocheza upo direct, lakini pia unategemea zaidi makosa ya timu pinzani ili aweze kuyatumia. Kwa hiyo kwa the way anavyocheza, kama unakuwa haupo katika hali ya mchezo wa umakini, unaweza ukatengeneza makosa mengi ambayo katika makosa hayo ambayo unayatengeneza kwa Gamondi inakuwa ni mtaji wa kuweza kuzalisha magoli. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kiliweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka mashujaa. Leo tumeshuhudia Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanacheza bila kiungo Khalid Aucho na nafasi yake kuchukuliwa na Zawadi Mauya, na ambapo Zawadi Mauya pia ameonekana ni mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi katika kiwanja kuliko wachezaji wote, lakini pia ameweza kufanya blocking za kutosha na pia ameweza kuifanya timu isiwe inasimama upande wao, iwe inapanda na kuweza kucheza upande wa timu pinzani. Na mbali ya kwamba Zawadi Mauya amekuwa sio mchezaji ambaye anapata nafasi mara nyingi kwenye kikosi, lakini pale anapopewa nafasi tunaona anaweza kuonyesha kitu na kuweza kuwashawishi mabosi wake kwamba anastahili kuendelea kubaki Dar es Salaam Young Africa. Kwa yote katika yote, Yanga ameweza kushinda mchezo, amecheza michezo 7, ameweza kushinda mchezo wake wa 6, ambapo baada ya hapo amejikusanyia pointi 18, akiwa na pointi 18 akiwa juu kabisa pale ya kilele cha ligi kuu, ambapo kwa chini yake akimtazama mpinzani wake ambaye ni mtani wake wa jadi Simba Sports Club wa mwenye michezo 5 ambaye naye ana pointi 15 akiwa amezidiwa pointi 3. Lakini tukumbuke kuwa Simba Sports Club ana viporo vya mechi 2, ambapo katika mechi 2 hizo mojawapo itakuwa dhidi ya EF ambaye anakwenda kucheza hivi punde, lakini mojawapo itakuwa ni ya kwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africa, ambapo hapo sasa atakayekuwa amemfunga mwenzie basi ndio anakwenda kukaa juu na kuwa kiongozi wa ligi kuu Tanzania bara. Na msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe alisikika akisema kwamba tumekaa juu, hii tunayekuja kucheza naye kama anahitaji kukaa juu atufunge. Kwa hiyo tunahitaji tufungwe ili tuweze kushuka, la sivyo ndo tumeshafika. Hii ni moja ya kauli ambazo ameweza kuzisema afisa habari wa Dar es Salaam Young Africa Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo tuone nini ambacho kitatokea na nini ambacho kitajiri. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda, mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, producer kipindi Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa